Sasa huu mradi mwaka 2014 15 shirika la taifa NSSF lilitaka kujenga mradi mkubwa Kigamboni ambao kwenye rasi ya Dege, ndio maana unaitwa Dege Eco Village Satellite City, na huu mradi ungekamilika ungekuwa ni mradi mkubwa sana wa nyumba wa pili Afrika baada ya ule wa Nigeria. Huu mradi ungekamilika ungekuwa na nyumba 7,460. Kulikuwa na executive houses ambazo ziko 60, villas 168. Hizi units za nyumba zimeshajengwa. Vitu ambavyo vilikuwa vijajengwa ni villas na executive. Plani ilikuwa kuwe na shule kuanzia kindergarten mpaka high school, kuwe na shopping malls, swimming pool, maeneo ya michezo pamoja na aina zote za huduma ambazo unaweza kuzifikiria. Lakini mradi huu umefisadiwa na sasa hivi tunasikia NSSF wanataka kuuza huu mradi kwa bei ya kutupa, kwa mlango wa nyuma, kwa lile lile grupu ambalo lilifanya ufisadi. Sasa makubaliano yalikuwa hivi: NSSF iliingia ubia na kampuni inaitwa Azimio Estate Housing, Azimio Housing Estate, na kuanzisha kampuni au special vehicle inaitwa Hifadhi Builders. Kwa kulikuwa na kampuni mbili, NSSF na Azimio, wakaanzisha kampuni nyingine inaitwa Hifadhi Builders kwa ajili ya kuimplement huo mradi. Na makubaliano yalikuwa kama hivi kwamba NSSF ichukue hisa asilimia 45 na Hifadhi amini Azimio wachukue hisa asilimia 55. Gharama ya mradi ilikuwa dola za Kimarekani milioni 653.44 sawa na trilioni 1.4 kipindi hicho. Na utaratibu wa uchangiaji ulikuwa ni asilimia 45 ya thamani ya mradi kwa NSSF na asilimia 55 ya thamani ya mradi kwa Azimio. Lakini katika hizo asilimia 55 za Azimio, wao wakasema watatoa pesa asilimia 35 na asilimia 20 itatumika kama ardhi. Watatoa ardhi ambayo wataithaminisha kupata hisa asilimia 20 na thamani ya pesa kwa mradi kwa asilimia 20. Lakini cha ajabu, na wakakubaliana waanze na hekari 300. Alisema atatoa hekari 20,000, wakakubaliana aanze na hekari 300. Lakini cha ajabu, hekari moja ya ardhi iliuzwa kwa shilingi milioni 800. Milioni 800 Kigamboni. Na baadaye ilivyokuja kufanyika valuation au kuthaminisha, ilionekana ile ardhi ina thamani ya shilingi milioni 25. Yaani hawa ni watu, yaani NSSF ni shirika lina viongozi wanaingia mkataba wa namna hiyo. Sio kwamba hawa ni watu sio Watanzania, ni Watanzania wanajua thamani ya ardhi katika kila maeneo. Na shirika kama hili haliwezi kwenda kuuza ardhi au kununua ardhi bila kufanya valuation. Mtu anaweza kufanya hivyo ni mtu mjinga, ni mtu mpumbavu. Huwezi kwenda kufanya investment mahali hujui thamani ya ardhi, lazima ufanye valuation. Kwa hiyo wao walijua kwamba hii thamani ni hii ardhi ina thamani ya milioni 25, lakini wakaamua kuwauzia Azimio wakawauzia NSSF na wakabadilisha ile ardhi iwe ndo thamani ya mradi, iwe ni 20% ya thamani ya mradi. Imagine walisema watatoa hekari 20,000, lakini walitoa hekari 300. Na katika hizo 300 hawakutoa zote, wakatoa hekari 286.74. Hizi ndo ambazo zina hati. Hekari nyingine mpaka hivi tunavyozungumza, hizo hekari zilizobaki 19,700 hazijawahi kutolewa na kampuni ya Azimio.